Kuliinua jina lako. Hivyo Bwana, tunasema ni asante. Tunapoendelea na ibada hii Bwana, tunazidi kukuita ili Bwana uchukue usukani katika kila eneo. Bwana, achilia nguvu zako zikafanye kazi, nami nachukua nguvu na mamlaka na bomoa kila kuta za adui, kila ngome katika jina la Yesu. Nafungua kila wazo, kila akili, na kila mmoja akapate kuelewa neno la Bwana na kuifanyisha kazi. Bwana ni asante kwa sababu umesikia tayari kutekeleza, nani katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Everybody say amen. Amen. Basi nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo haya. Sitakuita hapa, lakini ilikuwa ni mambo na service, anointing service iliyofanyika. Ilikuwa nakumbuka, ilikuwa ni mambo na anointing ya mfano wa Samson. Anointing ya mfano wa Samson ina kazi zake na inafanya kazi. Amen. Kwa hivyo kile umeandika hapa, Bwana anakishika na kukifanya, kukitekeleza kulingana na hoja ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, majina haya bado unganishwa na matoleo yao na yainua kwako Bwana, kutana na mahitaji yao. Anointing hii ya Kisamsoni, anointing ya Roho Mtakatifu, Bwana imevunja ngome kweli kweli. Tumesikia maushuhuda vile mauchawi na hata wengine wakavutwa kukaribia na uchawi zao kuharibiwa. Ni upako wa Roho Mtakatifu, nguvu za giza kuangamizwa na Yesu Kristo kutukuka. Pokea sifa na shukrani. Sasa Bwana, pia matoleo yote kwa jumla na sadaka zetu naomba uzipokee kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Everybody is one. Amen. He is called the anointed one. Anointed one meaning Messiah. In Hebrew is Messiah. Anointed one is English. In Hebrew is Messiah. Amen. And so the Hebrew people, Israelites, were expecting for Messiah. Amen. They could see the way those who were anointed, the way they worked, the way God worked with them, the way God worked miracles. And therefore, they were promised Messiah, the coming Messiah. So, it came a time they began to anoint leaders. Amen. They began to anoint what? Leaders. Why? Because that was the time of Messiah. In case you don't know why you are anointed, you are anointed like Messiah. Amen. And so they anointed the leaders, that is the king, the priest, and yeah, I told you in the morning, the king, the priest, and the prophet. They were anointed ones. Amen. So when they anointed, they were anointed to take up their assignments. To take up their assignment. Wachukue kazi zao za uongozi, za ufalme, za kinabii, za kikuhani. Kuhani ni kiongozi, na kwa hivyo aliongoza ibada kuhani, ibada za Mungu aliongoza. So ilifika wakati kawa lazima afanyike hivyo. Musa ilibidi amanoint Aaron aendeshe ibada kama Mlawi. Kwa hivyo anointing ni ya muhimu sana unapotiliwa anointing. Hii ya mafuta tunaoweka ni ishara ama emblem.
It is not the real anointing. Amina. But it's called anointing oil. Lazima uweke hiyo ikuwe complete. Nimeona we can be shallow to a point of taking things shallowly. And then, shallowly. Na tunakatalia kamoja, ya, na tuna acha utajiri ule mwingine wa hiyo kusudi lake Bwana. Amina. So Yesu alipokuwa sasa ni ameingia kwa huduma, maana at the age, complete age, God began to manifest the anointing upon his life. Wherever he went, you see the Acts of the Apostles, chapter 10, verse 38. Bible is clear. It says, how God anointed, God himself. Is any prophet who anointed Jesus? No. But he was baptized by John the Baptist. But that was not the anointing. The anointing was done by God the Father. God's fear is in him who fears God. Yes. So Isaiah had the secret. And when Isaiah had this, he proclaimed it. Even if they are taught, they are spoken to, they cannot come out of their blindness. So Isaiah kept on preaching. But when it comes to chapter 7, verse 14, then Isaiah gives clarity. He says, the Messiah will be born. The Messiah will be born. Will be born by a virgin woman. The Messiah will be coming. So the prophet began to prophesy, pointing at the coming Messiah. Hallelujah. Then Micah 5:2 points at how he's going to be born. In Bethlehem, in the land of Judea, is going to be born there. These people are still blind. In Romans 11, when you read through the chapter 11, you realize that they were blinded by God so that we may receive salvation. Amina. Kama wangekuwa macho, unafikiri tungeokolewa? They could have refused. You know, Jews are so proud. So they could have refused and said, no, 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 no. Yes, you cannot go to nations. Stay here, don't go. Remember Peter telling Jesus not to go to Jerusalem. Being an apostle, and he's telling, and the first bishop of the church, he is telling Jesus not to go to Jerusalem. He should not go there to die. And then Jesus tells him, Satan, get behind me. Get behind me, Satan. That's now Peter is Satan. He has turned to become Satan. Yeah, we are human beings. We are saved by grace. Just the other moment, you can even abuse. Unaweza tukana watu kwa matatu, unatukana wakukanyange, useme hapa hakuna Mkristo mwenzangu ananijua. Na wewe mtukane kuita umbwa, na wewe muite nyang'au. Sasa maneno yaendelee. Maana uko na damu na nyama, umejaribiwa na umeanguka kwa majaribu kama Petro. Tunahitaji Yesu, tunahitaji upako, tunahitaji maneno yaliyojaa neema na upako. The Spirit of the Lord is upon me. Sasa imechange, sio wakati tulikuwa naongea anointing na mafuta na nini, hizo ni processes. Hizo naongea ni habari ya processes na habari ya prophecy. Periodically how things have changed. Now in our time, now Jesus is born, he has grown, he is taken, to be killed at Calvary. He is crucified there. He is gone to the grave. He is destroyed in the grave power. He has resurrected. He has announced that to prove that he is that Messiah, the anointed one of the Lord.